Naomba mnisikilize vizuri hapa. Wasomi wa Biblia wanatuambia kwamba katika Biblia kuna zaidi ya maswali 3,300 yaliyoulizwa. Mnakumbuka swali la kwanza kabisa ambalo limeulizwa katika Biblia halikuulizwa na mtu mzuri, na huyu si mtu, liliulizwa na shetani na aliulizwa Hawa. Swali la kwanza kabisa, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema? Unaendelea kule mbele. Swali la kwanza. Swali la pili liliulizwa na Mungu mwenyewe, Adamu, Adamu, uko wapi? Swali jingine likafuata pale pale, likaulizwa na mtu mmoja, mtaniambia kama ninyi ni wasomaji wa maandiko. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Limeulizwa na nani hili? Alafu swali jingine limeulizwa na Yesu mwenyewe. Aliuliza kwamba hivi watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Nauliza wanafunzi wake. Ni baadhi ya maswali tu na kuonyesha. Swali jingine likaulizwa na, mtaniambia nani aliuliza, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Nani ameuliza hilo swali? Na majibu yake tunayafahamu. Kuna swali jingine liliulizwa linasema kwamba yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Limeulizwa na nani? Mkuu wa gereza. Swali jingine limeulizwa hivi, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Nani ameuliza hili swali? Sasa kuna maswali zaidi ya 3,300, siwezi kuyamaliza hapa. Nimekupa tu hayo machache. Lengo langu sasa katika hayo maswali, Yesu peke yake, kisoma Injili ya Mathayo hadi ya Yohana, katika zile Injili nne, Yesu peke yake ameuliza zaidi ya maswali 307 na mengine nimeyataja hapa. Yeye mwenyewe Yesu ameulizwa maswali 183, na katika hayo maswali alijibu maswali matatu tu. Mengine walikuwa wanajijibu waulizaji. Sasa katika Isaya sura ya 6 mstari wa 8 kuna swali moja ambalo katika Isaya 6:8 kuna swali moja ambalo Mungu aliliuliza mbele ya uwepo wa nabii Isaya. Aliuliza hivi, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sasa ninyi mnaohubiri kwamba Yesu Mungu alikaa kikao na malaika na Roho Mtakatifu sijui na mwana, akaliuliza hili swali, naomba mje chuo cha Biblia. Mungu hakuwahi kufanya kikao hicho. Na watu wanalitumia hili swali kana kwamba huko mbinguni kulikuwa na ukimya mkubwa lilipoulizwa hili swali. Yesu alikuja kwa mpango kamili wa Mungu. Hili swali ameulizwa nani? Isaya. Alipoingizwa katika uwepo wa Mungu akajiona ni mchafu, akatakaswa. Baada ya kutakasika, Mungu sasa akawa na anajisemesha pale, anauliza swali, anamtega Isaya. Isaya alilijibu lile swali vizuri sana, akasema mimi niko hapa, nitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii Isaya alilijibu swali hili kwa usahihi. Kama tungekuwa tunamsahihishia tungeandika 100% kwa 100%. Maana alijibu mimi hapa, nitume mimi. Sasa Mara nyingi majibu ya watu wengi kwa swali hili, kama Mungu akikuuliza ni mtume nani, nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, baadhi ya watu huwa wanajibu namna hii: niko hapa, ila mtume mtu mwingine. Tofauti na Isaya. Isaya alisema niko hapa, nitume mimi. Wengine wanasema sawa Mungu, nimesikia, niko hapa, ila hiyo kazi siwezi, mtume mtu mwingine. Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kumtuma kupeleka ujumbe wake kwa watu wake. Alipouliza hili swali, watu hawa ni wale ambao Isaya alikuwa anaishi kati yao. Hawa ni watu wake mwenyewe, watu wa familia yake, kabila yake, taifa lake, marafiki zake, majirani zake. Isaya alikuwa tayari kwenda. Nazungumza haya kwa ajili ya wahitimu na wengine